Tunaitwa madaktari wa ICU. Kama ambavyo mnaona hata nyuma mandhari inajieleza rasmi kabisa kwamba tuna pati la ICU ndani ya hapa tulipo Wimo Masai Kurasini.
Mm. Yes. Mm.
Burudani zitakuwa za kufa mtu, kutakuwa na red carpet kubwa kabisa. Hii itakuwa ni kwa ajili ya mashabiki, lakini kabla sijaendelea mbele zaidi niko na vyuma viwili hapa
Mm. Bwana, mimi hapa naitwa Kwisa Thompson, Kamanda.
Yes.
Yes, sisi hapa ni madaktari wa ICU kutoka DSTV International Brand.
TV.
Channel 160 Maisha Magic Bongo ndo ambayo tumekuwa tukihudumia jamii ya Watanzania, tuseme East Africa na Africa nzima kwa takribani miaka kuelekea mitano sasa hivi, na huu tunaoingia sasa hivi ni msimu wetu wa 14.
Ndio. Ya, kuelekea mitano. Ndio.
Kwa wale ambao sio wageni sana na event zetu au pati zetu au mikusanyiko yetu na mashabiki wetu, hii ni zaidi ya mara ya tatu tunakutana na mashabiki wetu, na lengo ni kufurahia lile jema ambalo tunalifanya.
Yes. Yes. Oh yeah. Yes.
Ikiwemo ukiachana na masuala ya umbea, sisi mara nyingi pia waga tuna reflect pia kwenye jamii.
Oh yes.
Sana, sana.
Kwenye baadhi ya vipindi vyetu vingi tu tumekuwa tukigusa jamii katika namna tofauti tofauti.
Sana. Jamii.
So inafika pahala kila ambapo tunapokuwa tunaongeza mkataba na chama kubwa DSTV,
DSTV
Yes.
sio jambo rahisi jamani.
Kwa kweli.
Niwaambie tu, hakuna mtangazaji au mtayarishaji wa vipindi Tanzania au Afrika nzima tuseme ambaye waga hafurahii kitendo cha kumwaga wino kwa mara nyingine na kampuni kubwa kama DSTV.
Kwa kweli. Kwa kweli.
Kwa sisi tumeingia msimu wa 14 kama ICU, kipindi ambacho kimedumu, yani tumepitia mengi.
Kwa kweli. Kwa kweli.
sana.
Kwa kweli.
Yaani panda shuka kama unavyojua kipindi chetu ni cha umbea,
Ndio.
Ndio
kinaangaliwa na watu wengi sana, na
Ndio.
sana.
kazi yetu ni ngumu tofauti na anavyodhania mtu. Kikaa lisali moja unaangalia kipindi unaburudika, lakini changamoto ambazo tunapitia sisi kuanzia saa 9 mchana mpaka saa 9 usiku tunamaliza kipindi kushuti,
Kwa kweli.
Ndio.
ni mambo mengi. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia kuwashukuru mabosi zetu wa DSTV kwa
Yes. Kabisa.
Kabisa.
sababu bila wao sisi tusingesimama hapa na kufanya hiki ambacho tunataka kufanya.
Ndio.
Ni kweli.
Basi Jumamosi hii hapa, yani
Yes.
We.
inamaanisha kesho, tumebakisha siku moja tu, kesho Ijumaa, kesho kutwa Jumamosi, mkesha wa Sabasaba tutakuwepo
Yeah.
Yes.
hapa Wimo Masai Kurasini, hapa hapa tulipofanya place.
Yes.
Wasanii kibao watakuwepo, tunasherehekea msimu wetu wa 14 kwa raha zetu.
Kabisa.
Kama we ni shabiki wa ICU, kama unapenda kipindi cha ICU cha Maisha Magic Bongo, basi karibu sana, tufungue champagne,
Ndio.
Kwa kweli.
tubadilishane namba za simu,
Kwa kweli.
Ndio.
na sisi tu kwa kuhabarisha, tutakuwepo maeneo haya haya, tutalala takriban siku 3 mfululizo.
We. Hizo siku tatu.
Unaambiwa siku 3 mfululizo.
Siku 3.
Katika msimu wetu huu ambao tunauingia 14, tunakumbuka mengi ambayo yamepita nyuma, yalikuwa ya kuhuzunisha. Yako mengine ambayo tulikutana na watazamaji ama tuseme manesi wa zamu tukawatia moyo. Wapo ambao tumewasomesha.
Ndio.
Tunasomesha sisi kipindi chetu, lakini time hii sasa ni time ya kula bata. Tukiyaweka pembeni, tukisema tunakula bata, tunakula bata kweli kweli, kwa sababu wasanii watakao kuwepo wataongozwa na Chino, Wanaman Gang.
Wanaman.
Woo!
Yes, bila kusahau Lukamba, Ambalulu, Kivurande, Zikiuti, Kontawa, Masha Love na wengineo wote.
Yes. Yes.
Lengo kuhakikisha tukisema bata la ICU, bata la ICU.
Bata kweli.
Bata kweli.
Pata pati kweli.
Kama tu, na hii si mara ya kwanza, niwakumbushe, hii ni mara ya pili.
Ndio.
Yani
Ndio.
Ndio.
tunafanya bata la ICU kwa mara ya pili na tutaendelea kufanya tofauti tofauti.
Yes.
Jamani, hapa Wimo na tunawahakikishia kwamba ulinzi wa mali yako ni 100%.
Ndio.
Chakula cha kutosha, alafu kitamu kina testi mdomoni.
Tena kitamu vibaya mno.
Ndio.
Wahudumu wamejizatiti kukuhudumia. Yani wewe ukijikuna tu washafika kwenye meza yako.
Wahudumu wazuri.
Wazuri, warembo, ma handsome boy, vinywaji ndio usiseme, lukuki kabisa.
Yes, yes.
Njoo tusherekee, alafu kizingatia siku ya pili watu tunapumzika kwa sababu ya sikukuu na weekend na vitu kama hivyo.
Yes. Ndio, ndio, ndio.
Usilale nyumbani, kitanda kitakuzoea. Njoo, tutakuwepo hapa Kinondoni, Ilala.
Yeah.
Temeke, Mbezi, Masaki, Kariakoo, Sinza, Wapi Kinyerezi.
Sinza, Kariakoo, hivyo, hivyo, hivyo. Na hao wote unaowataja, wengine wanapenda muziki, wengine wanapenda vichekesho.
Ndio.
Kwenye vichekesho hatujawaacha. Jamani, TX Dula atakuwepo, Mr.
Mambo ya comedy.
Mwanya atakuwepo, Madam Pink atakuwepo, Mr.
Madam Pink. Yes.
Black OG pia atakuwepo. Lakini jua haya yote tunao marafiki zetu ambao kidogo wametupiga chapuo. Tunajua kabisa DSTV ndio TV yenyewe.
Na ndio mabosi wakubwa.
Kabisa.
Na kipindi ndio ICU, ndio kipindi chenyewe.
Mabosi wakubwa.
Ndio.
Ya Jaden Home Store pia tunakushukuru sana.
Asante sana.
Sweet Laura, asante sana.
Yes.
Yes, My TV kupitia YouTube, asante sana. Lakini pia tuna ndugu zetu wanahabari.
Ndio. Yes, kuna wale ambao wanauliza mambo ya invitation, mambo ya jinsi ambavyo watakavyoingia hapa
Okay.
Yes, yes.
hapa Wimol Masai. Kifupi tu ni kwamba tunachokifanya ni kwa ajili ya mashabiki zetu, wapenzi wetu, au vipi, wana Kurasini na maeneo ya karibu na maeneo ya mbali pia.
Kwa kweli, kwa kweli.
Kwa hiyo kutakuwa kuna special coupon, na tukisema special coupon sio kwamba inakufuata kwako, hapana.
Yes.
Unaichukua hapo mlangoni, unapewa drinks zako mbili takatifu.
Unapewa bia zako.
Kwa hiyo ukiingia ndani hauingii kinyonge, unaingia na vinywaji vyako, kwa
Unaingia
Unajua
sababu show ambayo tumeiandaa kama vile ambavyo unavyoangalia ICU kupitia Maisha Magic Bongo 160, basi utaiona live hapa Red carpet kubwa.
ndio. Yes. Hapa hapa. Yes.
Yes, kuna Fatma Events ambaye yeye kazi yake itakuwa ni kupapendezesha hapa Wimol Masai
We.
Kutabadilika hapa.
pabadilike, kwa sababu tunafanya party la ICU.
Yes.
ICU ni ya DSTV. DSTV ni international brand. Kwa hiyo tunafanya vitu ambavyo lazima viendane. Hata nyie ndugu waandishi wa habari tunawaalika msije kinyonge.
Kwa kweli. Na nyinyi tayari ni international.
Tunasema hivi dress code yetu ni vinjunga. Jamani, kama mimi ambacho nimekivaa, sema kuna wengine watavaa
Iko kirefu sana.
Jamani.
kifupi zaidi. Kuna watu watavaa mpaka cha huku. Kwa hiyo kinjunga kama hichi ndo dress code kwa wanaume.
Jamani. Kuna watu wanauliza kwa nini vifupi, kwa nini vinjunga?
Vifupi kwa sababu sio kila siku tunapata nafasi ya kuvaa vidude vifupi vifupi.
Party, mambo ya party.
Sisi hapa tunatoa fursa hiyo. Watoto wa kike tunapiga umini takatifu.
Mama.
Umini ulionyooka, kitu huko.
Nipo hapa. Ndio.
Yaani ukiinama tu balaa.
Usiogope mguu. Usiogope mguu, wewe vaa tu.
Na nachopendea zoezi la kuponi ni kama vile unaingia bure.
Usiogope mguu.
Kwa sababu unapotoa mlangoni ukapewa hiyo kuponi, ndio hiyo hiyo inakuja kukupa kinywaji.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo Watanzania ni wakati wa kufurahi na madaktari wa ICU tunawakaribisha mno ya hapa Wimo Masai. Wengine wanajiuliza ni wapi? Hapa ni Kurasini. Karibu kabisa na Sabasaba, na ninajua sikio itakuwa tarehe 6.
Kurasini ya.
Kwa hiyo mambo si mchezo. Ukitoka Sabasaba unakuja hapa.
Yes.
Yes.
Karibuni sana. Haya, waandishi wa habari ya maswali.
Maswali.
Kama mna maswali.
Tumalize, tufunge.
Kwa nini nimerudia Kinjunga? Kwa sababu nakumbuka last time ilikuwa ni ya Kinjunga tena wewe.
Tumerudia kinjunga kwa sababu vinjunga ukiangalia sasa hivi hadi mabodaboda wanavaa vinjunga.
Yes.
Vinjunga havitoki out of style.
Yaani vipogo tu na huu msimu huu, usiona kipupwe hiki.
Alafu yes.
Lazima utie kinjunga kidogo.
Wewe mwenyewe mara mwisho ulipokuja ulikuwa umevaa kinjunga, leo umepiga jeans. Nataka nikione tena kinjunga.
Mimi naamini kinjunga ni moja kati ya fashion ambazo mara nyingi zinatumika wakati wa furaha, bata, hasa kwenye party la ICU.
Kwa acha turudie. Yes.
Hapana shaka waje tu wamevaa vinjunga.
Kabisa.
Kwa kweli.
Kwa wakati huu mmejipangaje? Tunakumbuka mwaka juzi, si ni mwaka jana ilikuwa, tuliwaona mmekuja na trekta,
Yes. Kijiko kile.
Kijiko.
kijiko mmekuja nacho. Kwa wakati huu ICU wamejipanga.
Mikakati ni mikubwa bwana, kwa
Sana.
Mikubwa sana.
sababu vitu vingi tunataka kuwa surprise, basi hapana shaka wote muhudhurie kwa wingi mje kuona je, madaktari wa ICU this time wanaingiaje.
Bado tunabishana. Yes.